Wako, nahitaji
Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie.
Bwana, siwezi,
Siwezi,
siwezi bila wewe, siwezi, siwezi bila wewe, nahitaji neema yako Bwana, mkono wako,
nahitaji nisaidie. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie.
nahitaji neema,
Nahitaji neema yako Bwana, nisaidie.
Bwana, mkono wako,
Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie.
neema yako,
Nahitaji neema yako Bwana, nisaidie.
mara ya mwisho, siwezi, siwezi,
Siwezi bila wewe,
siwezi, siwezi, siwezi bila wewe, nahitaji neema yako
Bwana, nisaidie.
nahitaji mkono wako,
Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie.
Fungua kinywa chako sasa, mwambie Bwana, nahitaji neema yako. Mwambie nahitaji neema, nahitaji mkono wako,
Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie.
Zibarade, nahitaji neema,
Nahitaji neema yako Bwana, nisaidie.
Oh, nahitaji mkono wako,
Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie.
Bwana, twahitaji mkono wako.
Yes, Lord.
Twahitaji fadhili zako.
Yes, Jesus.
Utukufu wako ni wa milele.
Yes, Jesus.
Asante kwa kutupenda usiku wa leo na kutujalia neema.
Oh, yes, Jesus. Yes, Lord.
Pokea sifa Bwana.
Receive all the glory.
In Jesus' mighty name.
In Jesus' name.
Why don't you celebrate Jesus?
Thank you, Jesus.
Come on, celebrate Jesus.
Hallelujah.
Amen. Tafuta watu 10, salimia watu kama wa 10. Tafuta watu kama 10 wasalimie. Amen. Get some few people and say hi to them in Jesus' name. Kama anakaa mshukiwa unatuambia. Hallelujah. Amen. Tafuta watu kadhaa usalimie. Hamwezi salimiana tu nyinyi wa wenyewe. Oh Jesus. Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus. Alafu tufurahie praise and worship wanapoketi in Jesus' mighty name. Amen. Alafu tunaweza keti. Pastor Mary, unaweza songa hapo mbele, kuna kiti hapo mbele. Acha tufurahie Pastor Mary, Pastor Ken, Pastor Eunice. Wapigie makofi mazuri. Amen. Thank you Jesus. Amen. Are we blessed to be here tonight? Come on, are we blessed to be here tonight? Oh, thank you, Jesus. We are so privileged to be here. Jana tulifundishwa mambo mazuri sana na Pastor Ken. Let's appreciate him. He taught us. Amen. Pastor Ken, usisikie vibaya nikisema hivi, lakini nitasema bila microphone.
Amen. Amen. Hiyo ni kusema one of them was watching us online na akaniambia hivyo. Amen. That's a good news. So jana tulifundishwa principles of working faith, tukaambiwa speaking, kunena. When you speak, Mr. Muriithi, niondolee please. When you speak, there is power. Na jana alisema imani iko na nini? Na uzima. Has life. Faith. Alafu akasema faith responds to speaking. So speakers, when, let me tell you, I'm going to speak a bit complex thing, simple, but a bit complex in a way. Because faith, Romans 10:17 tulisomewa jana, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Amen. Hallelujah. Na kuna imani mara mbili. Kuna imani positive na negative. Amen. Hallelujah. Sema amen. I gave you a story that has been given many times of a certain kukakufa ng'ombe kwa kijiji. Wakati ilikufa kwa kijiji, wakapatia paka wa test kama nyama ni mzuri, na paka hakukufa. So watu wakagawiwa kilo 15 hivyo kulingana na vile ulibahatika. But after 30 minutes news came, ile paka imekufa. Watu walianza kuendesha, wengine wakakimbishwa hospitali ile ilikuwa karibu, wakapelekwa. But after few minutes wakaambiwa ile paka ilikanyangwa na gari, wote wakapona. Are you getting? Wote wakapona. So faith is built on what you hear. Praise the name of the Lord. Tukaambiwa mambo ya the ability to do what? To put it in action. The other thing we were told about seeing and hearing. And then we were told about the atmosphere you are in. Atmosphere. Unakaa kwa atmosphere inakaa namna gani? I will say a few things, but before then, let's go to Matthew. Matthew chapter number 9. That's our main text. Matthew 9, from verse 18. I will read very fast. While he spoke these things, Matthew 9, 18 to 29. While he spoke these things unto them, behold, there came a certain ruler and worshipped him and saying, My daughter is even now dead, but come and lay thy hand upon her, and she shall live. And Jesus arose and followed him, so did his disciples. 20. And behold, a woman which was diseased with an issue of blood 12 years came behind him and touched the hem of his garment. 12 years. He touched the hem of his garment. And the Bible says, for she had said within, I want you to see, she had said within herself, if I may but touch his garment, I shall be whole. Nikiguza vazi lake. Praise the name of the Lord. And I'm going to teach a few things there. Kuna kitu uliandika, nimeangalia status. And I'm telling you, there is a shift. Yesterday, the Spirit of God said to me, things are going to be very tough. But the just shall live by his faith.
Sikizeni, vitu zitakuwa ngumu sana. Kasema ni wakati wa kujituma, nakubaliana na wewe. It is our high time we raise the standard of our faith. Hallelujah. The Bible says, behold, a woman which was diseased with an issue of blood for 12 years, losing blood. What was she losing? Life. She was losing life for 12 years. Wale wanajua mambo ya damu, nimefanya biology kidogo kidogo. Kama hujafanya biology, wewe najua wewe ni mwalimu wa biology. Amen. Sasa hata hapa ukiuliza watu blood group yao hawajui, hata huyu hajui. Anajipa kimbele mbele hapo. Hajui. But there is something in the blood. And the Bible says the blood is the life of the creature. Therefore, when you are taking meat, you should not take the meat together with the blood. Kwa hivyo, ukikula kuku na damu, utapatwa na roho ya nini? Ya kuku. Umekula kuku. Wangapi washakula kuku? Sawa. Wangapi walikula nyama ya kuku? Hapana, wewe ulikula kuku. Ndio wala mnatusumbua. Wangapi wamekula nyama ya ng'ombe? Sawa, wangapi wamekula ng'ombe basi? So, when we talk of a cow, we are talking about the spirit. When we talk about a chicken, we are talking about the spirit. But the flesh of, praise the name of the Lord. So back to the topic. This woman, huyu mwanamke alikuwa anapoteza uzima ama uhai for 12 years. I want you to get my message. And I'm teaching you, right if you're writing. I'm teaching you on pillars of faith. Nguzo za imani. Pillars of faith. And this woman said within herself, verse 21, for she said within herself, if I may but touch his garment, I shall be whole. Nikiguza. I want you to see that. If I may but touch the hem. Hem ni si vazi. Nani anasema vazi? Pindo ni kasehemu tu. Ati umesema nini? Part of the garment. If I may touch, I will be made whole. Verse 23. But Jesus turned him about, and when he saw her faith, she said, Daughter, be of good comfort. Thy faith has made thee whole. And the woman was made whole from that hour. Praise the name of the Lord. I said, praise the name of the Lord. Verse 23. But before then, let's see something. Sasa tumeona kuna story mbili hapa za imani. Huyu mwanamke ameguza pinde la vazi la Yesu. Praise the name of the Lord. Lakini ni kujiambia, ashajiambia. She has already said, if I may touch. The Bible says, hebu tusomee Kiswahili mstari wa 21. Mathayo 9:21.
Biblia inasema kwamba kwa maana alisema moyoni mwake, nikiguza tu upindo wa vazi lake nitapona.
Alisema wapi? In her heart. She said, if I may touch, if I only touch.
Praise the name of the Lord. Then verse 22, I want you to see what I'm seeing there. Verse 22, can you read Swahili for us?
Imesema kwamba Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Can we take it in English? And Jesus turned him about, and when he saw her faith. Akaona imani yake. Do you see what the Bible says? Jesus saw the faith. Can somebody see faith? Jesus literally saw the faith in the woman. And she said unto her, "Be of good comfort, thy faith has made you whole." Praise the name of the Lord. She said in her heart, "If I may touch." Imagine akajiambia, there is something I want you to see. Imani haianzi nje, inaanza ndani. Amen. Mr. Ken alituambia jana, kuna mwezi unasikia hii mwezi nayo tutakanyangana na landlord. Na lazima mkanyangane na yeye. Imeanza wapi? Ndani. Praise the name of the Lord. So, within you, there is a factory that processes things. Is it Ephesians 3:20? That says, what does it say? That our God, read for us.
Now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us.
Now, he is doing all those things. Anafanya mambo yale yote kulingana na ile nguvu iliyo ndani. Ndani. Praise the name of the Lord. Iliyo ndani. There are people, you are in this service. You know you are a great man. I know what I'm saying. You know you are a great woman. Lakini haujuangi utatokea wapi. Now listen, this is for you. Kuna mtu unajuanga wewe ni mtu mkubwa na ni kweli. Lakini watu wakikuangalia kiatu imechapa, nguo hauna, wakikiangalia nywele yako inakaa hata imekataa sukuma. Hallelujah. Amen. Ni nini? That's true. But within you wewe unasikia wewe ni mtu mkubwa. Am I speaking to somebody? There is a lot of treasures within you. But you wonder, how shall this thing come to be? Itawezekanaje? Praise the name of the Lord. How shall it be? She told herself within, if I may touch. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I said hallelujah. Na Biblia inasema Mungu ama Yesu akaona imani yake. Akaona imani yake, lakini ilikuwa imejengeka kutoka ndani. Praise the name of the Lord. Can you write something? Just write something. Andika, this is what we call capacity. Andika, write number one, capacity. We are talking about the pillars. Pillars of faith. Pillar ni nguzo, ile kitu inashikilia imani. And that is what we are discussing. Number one is the capacity.
Capacity ni nini kwa Kiswahili? Uwezo. Capacity. We cannot lay this roof on smaller pillars than those. Neither can we pick a story house and put tomato come out. So the weight that comes on the pillar depends on, sijui kama tunaelewana. Frank, sitaki kukutumia. Kuja nani? Kuja, kuja. Kuja. Kuja Muriithi. Simameni pale. I want to show you something. So, nataka muweke mikono hivi, msukumane. But before that, wait. Simuweke mikono hivi. Now, that is, there is capacity. Listen, there is capacity and faith. Lakini haijaactivatiwa. Tukiactivate, we shall see the results. Imani mnataka ikue gani? Choose for yourselves. Ni gani mnataka imani ikue gani? Mnaona gani kama ni imani? Gani? Muriithi ndiye imani. Mimi nimechagua ule. Ule ndiye imani. Hii ni capacity. Wacha tuone capacity yake. Na usituangushe. Sukuma. Kweli. Nipo, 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 nipo. Now. Asante. Now, let's say this is the faith. Ile ndio imani. Na capacity ni, nataka mnielewe vizuri. Before then there was nothing. But once you start activating, it can destroy you. Faith can destroy you or build you. An example, the sons of Sceva. Wanaenda kusema katika jina la Yesu ule anahubiriwa na Paulo, nyinyi mapepo tokeni. Mapepo zikamwambia, tunajua, we know Paul. We know the Jesus you're talking about, but who are you? They whipped the seven sons of Sceva. Na vijana wakatembea wakiwa ndeze bila nguo. Imagine ukipatana na seven brothers who are walking naked. What will it? Si hata wewe utaanza kurudi pande hiyo. Kwa sababu mtu akienda pande hiyo anatolewa nguo. Na they were beaten thoroughly. So if the faith is not properly built within you, I'm speaking about pillars of faith and we are discussing pillar number 1, capacity. Capacity, na hiyo ndio tunaongea leo. Capacity, uwezo. Huyu mwanamke alibuild uwezo wa kutosha. She built a capacity of faith. And Jesus, we are Matthew 9, verse 22. And Jesus said, this is what Jesus said, I see faith in this woman. She was not saying about faith. She was saying, I see the capacity. Praise the name of the Lord. Nimeona uwezo. Glory to Jesus. I said glory to Jesus. The Bible says in Habakkuk 2:4, but the just shall live by his faith. I said the just shall live by faith. It says the just shall live by his faith. Praise the name of the Lord. His faith. Nani mwalimu hapa? Pronoun ni nini na noun ni nini? His ni nini? What is his? Grammar teacher. A second. What is his? Is it a pronoun? Is it a verb? Is it a pronoun? Pronoun. It is true. Because it is discussing a noun. Si ni kweli? Hallelujah. Wewe, pronoun. Sema pronoun. Praise the name of the Lord. So faith, na mshike vizuri. Imani Ndio inakupatia uwezo wa kuishi. Hawezi ishi above your faith. You cannot live beyond your faith. Hallelujah. If your faith is 20 kgs, if you sawa sawa. Bwana asifiwe. If your faith is 20 kgs, that is your life. Your life cannot be beyond 20 kgs. If your faith is 10 kgs, that is your life. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Sema, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Why is the singer? That's a revelation. Take me to a level. Let me build a capacity of faith where I can understand the things of the Spirit. Mahali ambapo naweza elewa mambo ya kiroho. Sema amina. Yesu akaona imani. He saw faith in that lady. Capacity. In fact, we are in days now. Sikizeni wapendwa. Na mnisikize vizuri. We are in days that God wants to build personal relationships with people. Si kama kikundi. Anataka mtu ambaye atajenga uhusiano na yeye. Na by the way, acha nikwambie, this is a time to put your eyes on Jesus. Betrayals are going to happen. We see people are criticizing the government. They are being shot dead. We have seen people are criticizing leaders. They are removed from positions and they are demoted. Si tumeona hizi vitu? Imagine, I'm speaking that nikiwa nimeona. I saw that thing in Uganda. I've seen in Tanzania, I have seen in Kenya. Yaani serikali ile inafaa kukulinda ndio inakuua. Where are you safe? Kuna kitabu tulikuwa tunasoma ya fasihi inaitwa Kifo Kisimani. Ati huyo mfungwa alifanya nini? Alijigongesha kichwa ukuta akakufa. We have seen those things. Fasihi ni kioo cha jamii. Si ni kweli? Yale mambo tunaona, yani yale mambo yanaonekana. These are things that have been recorded and these are things we have seen. But how is your capacity of faith? Jana tulisomewa a scripture in Genesis. Praise the name of the Lord. Abraham akaambiwa, as far as you can see. Now, nikikwambia as far as you can see, saa hii utaona wapi? Mpaka wapi hapa nje? Tuongee ukweli. Utaona kilometers ngapi? Utaona kilometers ngapi? Si kidogo, hata moja haiwezi fika. Like 200 or 300 or 500 meters. But then this man was talking about the realm of the spirit. Ile mambo unaona ni gani? By the way, what can you see? I challenge the church here. Huwa nawauliza. There are people who are comfortable when they have house rent, food and school fees. They are just okay. Yani ulikuja Nairobi utafuta rent, si ungekaa ushago? Na ushago haulipi rent, haung'ang'ani kukula na kusomesha.
There is something beyond paying rent. Hawa ndio watu wakibarikiwa wapate manyumba zao na kabiashara kidogo, huyo mtu anaachana kabisa na Mungu. But I want us to get to a level where we have the capacity. It is God or God. You remember the four leprous men walisema tukikaa hapa tutakufa. Twende, wakituua tukufe, wasipotuua tuishi. Praise the name of the Lord. Hebu tuendelee kidogo. Almost done. The Bible says, verse 23, and when Jesus came into the ruler's house, he saw the mistress and the people making a noise. He said unto them, give place, for the maid is not dead, but sleepeth. So anasema huyu msichana hajakufa. Ati wewe ulisema muamshe mtu, kaambiwa Shakahola imeanza hivyo. Sikia. Let me tell you something. Imani na ujinga ni kitu moja. Matokeo ndio tofauti. Imani na ujinga. Hallelujah. Mimi nilikuwa naendesha gari ati ni gari naendesha hivi. Mpaka nikiomba nasema naweka gear number 1, naweka number 2, naweka reverse. Amen. Mtu akiingia, nione kuna mtu anaingia ananikaribia na nyamaza kidogo. Juu ataona hataelewa kile naomba. But today it's a reality. Praise the name of the Lord. Faith. What are the results of faith? What are results? Mstari wa 25. Hapana, 24. He said unto them, give place, for the maid is not dead, but sleepeth. And they laughed him to scorn. Wakacheka. Ati hajakufa. Imagine mtu ame. Hallelujah. I was listening to Bishop Harrison juzi, wameenda sijui huku Meru mkutano. Akiwa amekaa watu hawakutokea mkutano vizuri. Akiwa hapo ati akasikia Mungu amemwambia muujiza ndio tu itasaidia nini watu wakuja mkutano. So wakati amekaa kaa hivyo akaona magari za polisi zimepiga alamu zimeingia, akauliza watu kuna nini? Akaambiwa hapa kuna msichana amekufa ndio umeletewa. So akakuja Bishop kuangalia msichana, anaona msichana anakaa vumbi kila mahali. Akauliza, na hii vumbi imetoka wapi? Are you getting? Are you getting what you're saying? Kitu inamwambia huyu hawezi fufuka. But there is what we call, tutadi discuss probably kesho ama the other day, what we call the pillar called confidence. Confidence. The Bible says, do not cast away your confidence, for it has a great reward. Confidence. Ujasiri. And the Bible says, 25, and when the people were put forth, he went in and took her by the hand, and the maid arose. And the fame thereof went abroad into all that land. And 27, and when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, you son of David, have mercy on us. 28, and when he was come into the house, the blind men came to him. And Jesus said unto them, believe you that I am able to do this? Unasikia? Vipofu wakamfuata wakaingia, akamuuliza, mnaamini naweza kufanya hii? They said unto him, yes, Lord. 29. Then touched he their eyes, saying, according to your faith be it unto you. He said, according, Matthew 9:29, kulingana na imani yenu na iwe hivyo. According to the capacity, that's what I want you to get tonight. According to your capacity, receive. Are you getting? He said, according to your capacity of the faith, receive. Sahi kuna mtu unaomba pesa. Ile pesa unaomba ni ya kununua mandazi.
Let's talk. Tuongee tu ukweli. Ati Mungu ukinibariki nalipa hoteli pale 10,000 ya kukulanga kila siku. Are you serious? Eh? Bwana asifiwe. What is the capacity? What capacity do you have? Una kiwango gani? Una uwezo gani wa kupokea? Amen. What is the capacity? Karibu sana. Praise the name of the Lord. Una kiwango gani cha imani? Listen to me, church. Na mnisikize vizuri. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. But when it comes, it comes to build you. There's something he said. He said anything that you tell come has life and it comes. If I tell you come, ndio ulisema. Na akasema kiti haina uhai, lakini kiti iko na masikio. Everything that has a name has an ear. Chochote kilicho na jina kina masikio. In the realm of the spirit, it hears. It might not come, but it will respond in the spirit. Why do we talk to situations? It is because those situations have ears. Why do we cast out devils? They have ears. Why do we cast out demons? We cast out certain things. It is because they have ears. They hear. I'm challenging you. What is the capacity of your faith? Pastor, can you read for us Habakkuk 3:17? Je, kiwango chako, capacity yako, uwezo wako wa imani umefika kiwango gani?
Habakkuk 3:17 inasema,
Yes.